Yes, bana, mashabiki wa Simba Sports Club wameonyesha kutoridhishwa na matokeo mfululizo ya Simba Sports Club katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika baada ya kutoa sare nyingine tena dhidi ya Esperance de Tunis uwanja Benjamin Mkapa. Vita imekuwa ni kubwa mno. Mashabiki wa Simba wamemzonga mwenyekiti wa Simba Mangungu, wengine wakitaka kumpiga, wengine wakimtolea matusi, wengine wakimtaka aondoke, huku akisema kwamba timu yao wanaiweza. Kwa nini Simba kile inapopitia wakati mgumu, Simba inapopata matokeo mabaya, mzigo wa lawama anatupiwa Murtaza Ali Mangungu, lakini Simba inapokuwa inashinda furaha huwa inastaulika na watu huwa wanamsifu sana mwekezaji Mohamed Dewji na sio kumsifu Murtaza Ali Mangungu. Aliwaaminisha ya kwamba amesajili kikosi msimu huu. Yes, ndio maana lawama zinakuwa ni kubwa kwa Murtaza Ali Mangungu. Kwako wewe unatazama matokeo mabaya ya Simba yanachangiwa na uongozi wa Murtaza Mangungu, benchi la ufundi, wachezaji kiwanjani, ama viongozi wote kwa ujumla, au hata nyinyi mashabiki wa Simba hamjatimiza wajibu wenu kama mashabiki? Kwa maana leo tumetazama uwanja ulikuwa mweupe. Sasa Ahmed Ally amesema umekuwa msimu mbaya sana kwetu kama michuano ya kimataifa inauma, lakini hatuna budi kukubali kuwa msimu huu umekuwa mgumu kwetu. Kama ambavyo misimu mingine tunafuzu kwenda robo fainali na wengine wanashindwa, basi msimu imekuwa ni zamu yetu kuanguka. Hatuna sababu ya kuvurugana wala kutafuta mchawi. Itoshe kusema msimu huu haukuwa wetu na haikuwa riziki yetu. Tumalize mechi mbili zilizobaki, baada ya hapo tuwekeze nguvu kwenye mashindano ya ndani, huku bado tuna nafasi kubwa kufanya vizuri. Poleni ndugu zangu wana Simba, tulichozoea kufanya tumeshindwa kufanya safari hii. Tukubali kuwa huu ni msimu mbaya kwetu na hutokea kwa timu yoyote duniani. Asanteni na poleni wale wote waliotoa nguvu zao kuipambania Simba ishinde hii leo. Asanteni wale wote waliokuja uwanjani hii leo. Tunatambua na tunathamini mchango wenu kwenye kuipambania Simba yetu. Itosha kusema asante kwa Mungu, wewe ndiyo mpangaji wa yote. Hadi wakati mwingine, wanyama, hakuna kukata tamaa, maisha ya mpira bado yanaendelea. Mwisho wa kunukuu. Ni ujumbe kutoka kwa Simba Sports Club, meneja wa habari, mara baada ya mchezo kutamatika na wekundu wa Msimbazi wakiambulia sare ya bao 2-2, kidogo wapoteze mchezo kwa mara nyingine tena, lakini Almanusra wamepata sare kwenye mchezo huo. Lakini ujumbe huu ni ishara ya kwamba si kwa viongozi wa Simba tu, si kwa mashabiki wote wamekata tamaa, hawaioni tena safari ya Simba msimu huu kwenda hatua ya robo fainali, kwa sababu walishaanza kutambua ukweli unauma, lakini hauna budi kuusema kwamba Simba hawatoboi msimu huu. Safari yao hapo mbele ni ngumu mno. Hakuna namna Simba anaweza kawa na matumaini kama leo hii wameshindwa kuvuna alama mbele ya Esperance de Tunis. Na mimi naungana na hiki ambacho anakizungumza Ahmed Ally. Kwa Simba kwa sasa wawekeze nguvu ndani ya michuano ya ndani, kwa maana kwamba ligi kuu NBC na mashindano mengine, lakini sio tena ligi ya mabingwa barani Afrika. Pamoja na jitihada ambazo viongozi wamezifanya, usajili mkubwa wa dirisha hili basi utawanufaisha Simba hapo baadaye. Kwa sasa Simba Sports Club ni kama mlenda tu kiwanjani. Hakuna timu ambayo kwa sasa inaitisha Simba. Simba ndiyo timu kibonde kwa kila mpinzani anayekwenda kukutana na Simba. Wakati ni huu wa kupata alama tatu muhimu, na kila timu inaitazama Simba kama kibonde wa kundi na kama sehemu ya kuokota alama. Mimi niseme ya kwamba Simba Sports Club katika performance mbovu kuwahi kutokea kwenye maisha yake basi ni msimu huu, hasa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wanatia aibu, Simba wamezalilisha Tanzania, Simba wamejizalilisha wenyewe, wameshusha mpaka na brand ya Simba, chapa brand kubwa ambayo wameijenga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, katika stage kubwa, katika jukwaa kubwa, lakini leo hii kwa ubovu ndani ya uwanja, nje ya uwanja, wameshindwa kuipa matumaini ya kile ambacho wamekuwa kikifanya mara zote. Lakini safari hii hakuna asiyeshindwa kuanguka, kila mmoja anaweza kuanguka, na Simba msimu huu wamekubali kuanguka, na Ahmed Ally amekubali yaishe. Wewe ni nani uendelee kupinga? Ungana na Ahmed Ally ameshawahi kuzungumza mara nyingi, kama una roho nyepesi tulie nyumbani. Murtaza Ali Mangungu hana shida kwa sababu yeye hachezi mechi kiwanjani. Wewe maoni yako yako upande gani? Unaona Simba tatizo liko wapi? Tuambie. Simba Sports Club wameonyesha kutoridhishwa na matokeo mfululizo ya Simba Sports Club katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika baada ya kutoa sare nyingine tena dhidi ya Esperance de Tunis uwanja Benjamin Mkapa. Vita imekuwa ni kubwa mno. Mashabiki wa Simba wamemzonga mwenyekiti wa Simba Mangungu, wengine wakitaka kumpiga, wengine wakimtolea matusi, wengine wakimtaka aondoke, huku akisema kwamba timu yao wanaiweza. Kwa nini Simba kile inapopitia wakati mgumu, Simba inapopata matokeo mabaya, Mzigo wa lawama anatupiwa Murtaza Ali Mangungu, lakini Simba inapokuwa inashinda furaha huwa inastaulika na watu huwa wanamsifu sana mwekezaji Mohamed Dewji na sio kumsifu Murtaza Ali Mangungu. Aliwaaminisha ya kwamba amesajili kikosi msimu huu. Yes, ndio maana lawama zinakuwa ni kubwa kwa Murtaza Ali Mangungu. Kwako wewe unatazama matokeo mabaya ya Simba yanachangiwa na uongozi wa Murtaza Mangungu, benchi la ufundi, wachezaji kiwanjani, ama viongozi wote kwa ujumla, au hata nyinyi mashabiki wa Simba hamjatimiza wajibu wenu kama mashabiki, kwa maana leo tumetazama uwanja ulikuwa mweupe. Sasa Ahmed Ally amesema umekuwa msimu mbaya sana kwetu kama michuano ya kimataifa. Inauma, lakini hatuna budi kukubali kuwa msimu huu umekuwa mgumu kwetu. Kama ambavyo misimu mingine tunafuzu kwenda robo fainali na wengine wanashindwa, basi msimu imekuwa ni zamu yetu kuanguka. Hatuna sababu ya kuvurugana wala kutafuta mchawi. Itoshe kusema msimu huu haukuwa wetu na haikuwa riziki yetu. Tumalize mechi mbili zilizobaki, baada ya hapo tuwekeze nguvu kwenye mashindano ya ndani, huku bado tuna nafasi kubwa kufanya vizuri. Poleni ndugu zangu wana Simba, tulichozoea kufanya tumeshindwa kufanya safari hii. Tukubali kuwa huu ni msimu mbaya kwetu na hutokea kwa timu yoyote duniani. Asanteni na poleni wale wote waliotoa nguvu zao kuipambania Simba ishinde hii leo. Asanteni wale wote waliokuja uwanjani hii leo. Tunatambua na tunathamini mchango wenu kwenye kuipambania Simba yetu. Itosha kusema asante kwa Mungu, wewe ndiyo mpangaji wa yote. Hadi wakati mwingine, wanyama, hakuna kukata tamaa, maisha ya mpira bado yanaendelea. Mwisho wa kunukuu. Ni ujumbe kutoka kwa Simba Sports Club, meneja wa habari, mara baada ya mchezo kutamatika na wekundu wa Msimbazi wakiambulia sare ya bao 2-2, kidogo wapoteze mchezo kwa mara nyingine tena, lakini Almanusra wamepata sare kwenye mchezo huo. Lakini ujumbe huu ni ishara ya kwamba si kwa viongozi wa Simba tu, si kwa mashabiki wote wamekata tamaa, hawaioni tena safari ya Simba msimu huu kwenda hatua ya robo fainali, kwa sababu walishaanza kutambua ukweli unauma, lakini hauna budi kuusema kwamba Simba hawatoboi msimu huu. Safari yao hapo mbele ni ngumu mno. Hakuna namna Simba anaweza kawa na matumaini kama leo hii wameshindwa kuvuna alama mbele ya Esperance de Tunis. Na mimi naungana na hiki ambacho anakizungumza Ahmed Ally. Kwa Simba kwa sasa wawekeze nguvu ndani ya michuano ya ndani, kwa maana kwamba ligi kuu NBC na mashindano mengine, lakini sio tena ligi ya mabingwa barani Afrika. Pamoja na jitihada ambazo viongozi wamezifanya, usajili mkubwa wa dirisha hili basi utawanufaisha Simba hapo baadaye. Kwa sasa Simba Sports Club ni kama mlenda tu kiwanjani. Hakuna timu ambayo kwa sasa inaitisha Simba. Simba ndiyo timu kibonde kwa kila mpinzani anayekwenda kukutana na Simba. Wakati ni huu wa kupata alama tatu muhimu, na kila timu inaitazama Simba kama kibonde wa kundi na kama sehemu ya kuokota alama. Mimi niseme ya kwamba Simba Sports Club katika performance mbovu kuwahi kutokea kwenye maisha yake basi ni msimu huu, hasa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wanatia aibu, Simba wamezalilisha Tanzania, Simba wamejizalilisha wenyewe, wameshusha mpaka na brand ya Simba, chapa brand kubwa ambayo wameijenga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, katika stage kubwa, katika jukwaa kubwa. Lakini leo hii kwa ubovu ndani ya uwanja, nje ya uwanja, wameshindwa kuipa matumaini ya kile ambacho wamekuwa kikifanya mara zote. Lakini safari hii hakuna asiyeshindwa kuanguka, kila mmoja anaweza kuanguka, na Simba msimu huu wamekubali kuanguka, na Ahmed Ally amekubali yaishe. Wewe ni nani uendelee kupinga? Ungana na Ahmed Ally ameshawahi kuzungumza mara nyingi, kama una roho nyepesi tulie nyumbani. Murtaza Ali Mangungu hana shida kwa sababu yeye hachezi mechi kiwanjani. Wewe maoni yako yako upande gani? Unaona Simba tatizo liko wapi? Tuambie.